Kuna vitu vimetokea na distribution ambayo inasimamia kazi zangu imezuia mapato kwa miezi 8, kwa miezi 8 almost siwezi kuinvest tena kwenye kazi yangu. Sio kama siwezi kurekodi, yes, mimi na rekodi kila siku, na ndio maana nawapostia watu kuona kwamba bwana mimi nafanya kazi ila hazitoki kwa sababu kuna hicho ambacho tumekiwasilisha, right? Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kimefika kwa walezi wetu BASATA. Nadhani itakuwa ni vizuri zaidi kama kikifanyika kwa haraka ili ndoto ya kijana mimi isije ikafifia na isije ikapotea ikaishia kwamba msanii ambaye ni wa Kitanzania, kijana ambaye alikuwa anapambania career yake imepotea kwa sababu ya kuwa tofauti na kampuni fulani. So niwaombe tu wazazi wangu BASATA, walezi wetu, shirika ambalo mimi naamini ndo baba yangu ndo mama yangu, kwa sababu wao ndo wametuwekea maadili pia ya muziki wetu wa Tanzania, wanisaidie kwa hili liwe kwa uharaka zaidi, kwa sababu pia ya kutetea career yangu pia. So yes.
Na kipindi ambacho umezuiliwa mapato yako yote.